Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, ndugu zangu popote pale mlipo. Kwa majina tena, kwa wale wasilojua jina langu, naitwa Joseph Zafaneth. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Yawe ni mangapi mabaya, magumu, mazito uyapitiayo katika maisha yako, endapo tu ukimgabizie Mungu na kumwamini, hakuna jambo lisilowezekana kwake yeye kulitenda, kulifanya kwa ajili yako. Watu wengi wanamfahamu kijana huyu kama Agrey TZ, ila kwa sasa anajulikana kama Philemon Agrey. Kijana huyu alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja kwa muda mrefu sana maishani mwake. Kwa Kiswahili wanawaita mashoga na kwa Kiingereza wanawaita gays. Roho itokanayo na ushoga ni roho chafu sana imchukizayo Mungu muumba wa mbingu na dunia. Wasichana na wavulana wengi, wakubwa na wadogo, wamekuwa wakiyatenda na kujihusisha na matendo ya ushoga, na wengi wao huku wakimdhihaki Mungu pamoja na Yesu Kristo wa Nazareth, jambo ambalo limekuwa chukizo kwa Mungu. Sodoma na Gomora iliharibiwa na Mungu kisa dhambi hii ya ushoga na kadhalika. Philemon Agrey alimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa kwa maji mengi na kuokoka. Haijalishi umetenda mangapi maishani mwako ndugu yangu yasiyompendeza Mungu. Haijalishi umemsaliti Mungu sana maishani mwako ndugu yangu, bado tu ana uwezo, anaweza kukusamehe na kukufanya uwe mweupe kama theluji. Nafsi pamoja na roho ya Philemon Agrey ilikuwa imefungwa kuzimu na shetani, lakini kwa sababu Mungu ndiye mkuu, mfalme, muumba wetu, kamfanya leo hii Philemon Agrey kuwa huru tena. Kupitia Philemon Agrey unaweza ukajua na kuamini Mungu yupo na anatupenda sana, pia anao mpango mzuri na kila mwanadamu hapa chini ya jua. Mungu anaweza akakubadilisha. Mungu anaweza akakufanya uwe huru tena. Mungu anaweza akakusaidia. Mungu anaweza kukulinda. Mungu anaweza akafanya mambo mengi unayohitaji kwa njia sahihi kutoka kwake, anaweza akayatenda kwa ajili yako. Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwenye kulinda, Mungu ni mwenye kutupambania vita vya usiku, asubuhi, mchana na jioni. Leo hii ndugu yetu huyu haliwahi kuwa shoga, haliwahi kujihusisha na maswala ya ushoga, maswala ya mapenzi ya jinsia moja, lakini kwa sababu Mungu ndiye mkuu, leo hii yupo huru. Leo hii ni mwanaume aliyekamilika. Jambo jema, jambo zuri sana kwa kila mwanadamu kulijua ama kulisikia. Mungu awabariki popote pale mlipo na aendelee kwa pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Amen.